Mapela, mapela, bibi kaleta, imba mwanangu, mapela, mapela, bibi kaleta mapela na kifaranga cha kuku. Mume wangu huyo, karibu.
Naomba tukazungumzie ndani.
Baba, yani umefika tu chumbani. Najua umenimisi lakini sio hivyo. Ungepumzika kwanza. Maana niko hapa nilikuwa nacheza cheza na watoto wangu.
Sawa, mimi niko ndani, niko nakusubiria ndani. Maana hapa sielewi elewi, yani naona sielewi elewi kabisa. Lakini ukweli mtupu ninaumie. Huyo ilikuwa bahati mbaya tu, vitu vya kuzungumza tu mke wangu. Yaani usinichukie wala nini, haki ya Mungu. Mimi ni mwaminifu kwako, itokea tu yeye wewe. Niko ndani.
Sawa, nakuja. Ngoja nimalizie hapa ya mwisho, halafu nakuja. Niambie kipenzi changu.
Kwanza nakuomba unisamehe kwa yule mtoto ulimuona pale, sijakufahamisha wala nini, lakini kiukweli nilipiga faulu nje miaka mtoto nikaja kwenye 18, lakini sio kusudio langu, nakupenda sana.
Kipenzi changu. Achana na hayo mambo. Yule ni malaika, hajui chochote. Najua unachotaka kuongea, maana rafiki yako Kisofa ameshanielezea kila kitu.
Kisofa kwa simu au?
Hapana, sio kwa simu. Nilikutana naye wakati narudi huku nyumbani.
Atakuwa mnafiki yule. Akajifanya hajui chochote pale, ananiuliza maswali, kumbe ashakuonana na wewe. Anajifanya mnafiki sana yule. Haya, mimi nimekuelewa mpenzi, kama umeflash na umechukulia kitu cha kawaida, ndio ni mambo yenyewe tu, alafu mume kuteleza kawaida. Ila wanawake kuteleza hiyo ndo ngumu hiyo. Mwanamume kwa wanawake wawili kidogo itakapotokea dharura sawa.
Unajua nini kipenzi changu? Nimekumisi sana.
Kuku wa kienyeji ananilaza.
Karibu. Mtu anagonga kama vile geti la baba yake. Gonga kwa step, mageti mengine ya aluminium haya. Oh, ewe mchungaji. Utafikia hapo. Karibu mchungaji.
Habari yako?
Habari yangu mimi ni nzuri, yaani fresh baridi ile kibampani. Ila kule kijijini mamangu, babangu, wazazi wangu wote wanaumwa. Yaani wana hali mbaya kishenzi mwanetu.
Njoo kanisani ili tufanye maombi ya wazazi wako wawe sawa. Naamini kwamba ukihudhuria ibada utakuwa mtu sahihi na mtu mwema ambaye utampendeza Mungu. Alafu utafanya maombi kuwaombea wazazi wako na Mungu atafungua njia na riziki zao.
Sasa nije maombini sio hela tena. Mimi kajua utanipoza hata kila kimoja hivi niwatumie kule. Ila sio kesi. Kwa kuwa umefika kila kitu kiko baridi. Maanake jana kipindi niko hapa kazini nilioteshwa na malaika kwamba kuna mchungaji atakuja hapo hapo kazini kwako Maganga na atakupa 100,000, na kama sio 100,000 atakupa 200,000. Namshukuru Mungu mchungaji umekuja. E Mungu, ndoto yangu imeenda sahihi. Mchungaji huyo hapa naenda kupokea 100,000 yangu.
Bosi wako yupo?
Sasa mambo ya Bosongo yameingilianaje mchungaji? Hili jambo la watu wawili, mimi na wewe, kinyamsisi. Akijua umenipa 100,000, anaweza akaichukua, anatamaa kishenzi wewe.
Hapana. Mimi nina mazungumzo naye binafsi tu na sio mambo hayo.
Oh, au sio? Yuko ndani huko.
Kijana, Mungu anakuhitaji sana. Ungeacha hizi njia ukamfuata Mungu, naamini itapendeza sana. Sio njia sahihi unazopita. Karibu kanisani.
Karibu kitambaa cheupe.
Wapendwa.
Amina. Mke wangu, mbona uitikii mchungaji anasema Bwana Yesu asifiwe?
Heli basi, kola sijui hata upoje. Mgeni amefika, tushamkirimu, amepumzika. Sasa hayo maneno yanatoka wapi?
Hata kama anatakiwa kuitikia salamu hiyo ikitoka, wewe kila siku unaenda kanisani, unakausha hapo kwenye salamu kama hiyo.
Basi jamani, mimi kilichonileta hapa ni mtoto wangu alitoka shule leo.
Mchungaji, hayo mambo ya watoto ungeacha tu, maana Skola kashanieleza kila kitu na nimeshaongea na babake, tushakaa kwa familia, tumeshamaliza.
Hii tumekaa saa ngapi? Lakini kwa unamjibu kama hivyo, wakati huo mchungaji unaenda kanisani kwake unasali, leo unaenda kumjibu majibu tu shortcut. Inakuwaje? Sijapenda.
Jamani, mimi sitaki mgombani. Nilikuwa nataka tu kuliweka hili jambo sawa, lakini kwa sababu mmesema kwamba mmeshaliweka sawa wenyewe, hakuna tatizo, kwa sababu nyinyi ndio wazazi wa hawa watoto. Na nisiseme ninyi, niseme sisi wote ni wazazi wa hawa watoto. Kwa hiyo wanapokwenda tofauti na tunavyowalea ni lazima tuwarekebishe. Vipi Mama Skola, umerudi lini? Kwa sababu mara ya mwisho uliniaga kwamba una safari.
Nimerudi leo.
Sawa.
Ni kweli karudi leo. Karudi leo tena kachoka hapo alipo.
Sawa, ni vizuri, japokuwa pale kwenye kwaya kumepwaya kidogo, pana kuhitaji. Kwa hiyo ni vema kama ungefanya namna gani huwa unakuja mazoezini. Pana kuhitaji pale.
Mi kwa sasa mchungaji, nilikuwa na mpango kuja kukueleza huko huko kanisani kwamba mimi sasa hivi kwenye masuala ya kwaya sipo tena. Mimi nitakuja pale kama muumini wa kawaida, nitakuja tu siku za ibada. Hayo mambo ya kwaya mimi sasa hivi hapana.
Haji? Wewe ngamwe. Uli.
Basi ni sawa tu, kikubwa uje kufanya ibada, hakuna shida. Lakini kingine nilikuwa namzungumzia yule mlinzi wenu pale getini. Kidogo hayuko katika mazingira ya kumpendeza Mungu. Anaonekana amelewa, anaongea maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo hebu mngetafuta mlinzi ambaye kidogo anaweza kuleta uwepo wa Mungu katika boma lenu. Ni kweli Mungu anasema Bwana asipowalinda ninyi, walindao wakesha bure. Sasa hata kama amesema hivyo, lakini inabidi anayelinda awe na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo pale kanisani kuna vijana wengi ambao wamepitia JKT na mafunzo mengine ya kijeshi kama mgambo. Unaweza ukaja pale tukatangaza nafasi hiyo ya kazi, ukamwajiri kijana ambaye ni mcha Mungu.
Kumbe mchungaji, wewe imani yako ndogo eh? Yaani mimi nilijua kwa kuwa wewe ni mchungaji, ulichokiona pale getini ungetupongeza kwamba tumewavuta watu ambao wamemkimbia Mungu, tumewasogeza karibu yetu ili wawe na hofu ya Mungu na hatimaye mwisho wa siku waje wakawa nao watumishi wa Mungu. Haya, tukisema tumtoe yule pale getini, tukachukue hao unaosema wewe ni watu wa Mungu, yule atarekebishwa na nani? Si kwamba ataendelea kupotea? Halafu usiangalie tu madhaifu yake, tambua yule pia ana wazazi wanamtegemea. Kwa hiki tunachomlipa sisi hapa, anaenda kuwapa wazazi wake.
Wewe umebadilika kwa nini? Unakuwa na akili gani wewe?
Kwani si nimemweleza tu hapo?
Hakuna haja ya kugombana, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatuambia kwamba wenye nia thabiti ndio watakaoona ufalme wa Mungu. Kama moyo wake umepwaya, naamini Roho Mtakatifu atamjalia ndani yake, hatimaye atakuwa katika hali nzuri na ataendelea. Sijajua ni kitu gani ambacho kimemvunja moyo, lakini mpendwa katika Bwana, hupaswi kuvunjika moyo katika kulitumikia neno la Mungu. Basi mimi niwaache.
Sawa, mimi nakukaribisha wakati mwingine mchungaji, lakini hilo swala la kwenye kwaya mimi nitazungumza naye. Huwezi jua labda pengine kwa changamoto gani amepitia, lakini nitaongea naye.
Mimi kama kuna sehemu yote atakuwa amekukosea mke wangu.
Sawa, mbaki na amani ya Bwana.
Amen.
Mama Skola, ubaki na amani ya Bwana.
Haya.
Nisamee mimi, nisamee mimi. Kayeya. Hivi una akili wewe? Au huko ulipokwenda huko kunatosha kutindibwa ubongo, si ndio? Unalopoka lopoka tu sasa hivi mimi kwaya ndo kushi na babuji, siji tena. Unamjibu hivyo mchungaji wako?
Yaani mume wangu unaongea hayo kwa sababu huyajui yoyote aliyotokea. Mimi nilipanga nikirudi ndo nikwambie. Sasa acha nikwambie, yule mchungaji ni muda mrefu ananisumbua, ananitaka.
Yesu! Aje?
Unashtuka nini? Ndio hivyo. Na tena rafiki yako Kisofa anajua kila kitu. Nashangaa mpaka leo hii kwa nini hajakueleza.
Yaani anajua kwamba ule mchungaji alikuwa anakutongoza wewe Cheusi Mangala wangu.
Ndio ananitongoza.
Na Kisofa anajua kila kitu afu kakausha tu kalabuyu, si ndio?
Anajua kila kitu.
Oya.
Kwanza naanza na kisofa. Mimi nakupenda mke wangu kuliko maisha yangu. Ndio maana nimeachana mademu kibao kitambo huku mpaka naishi na wewe, umenizaliwa mtoto wangu yule pale skola. Namshukuru Mungu. Nasemaje? Narudi. Narudi. Let's go. Narudi. Narudi. Kama yeye analijua, mwanangu mimi nalijua kweli kweli.
Baskola.
Nini? Ha? Nimekwambia niache. Yaani leo yule mimi atanijua. Atanijua kwa mimi sina akili, ushaelewa vizuri. Kwa sababu kwa nini anakuwa koaji? Alafu mshikaji wangu kweli kweli yani. Juzi mmoja kaniomba shilingi 2000 nikasema oh basi haina shida mwanangu mimi sijakula. Naomba nigee buku mbili nikanunue unga na kachumbari sijui na dagaa ile. Nampa alafu kumbe yeye koaji wa mchungaji. Oya, utasikia kasomo mchwali gerezani mie naenda leo.
Baskola.
Ah ah.
Imeleta sitofahamu katika familia mbili, baba alipata bahati ya watoto wawili, hakuna amani.
Wewe ni mnafiki, tena mnafiki kweli kweli.
Mimi unafiki wangu nini wewe chumvi?
Kwa kila ulichokifanya nimekijua, kwa sababu unatakiwa kuelewa kitu kimoja, mke wangu mimi hanifichi chochote.
Acha hali ya kijinga chumvi wewe. Mimi nilijali. Sawa? Mimi ni mtoto wa kiume nimeenda suna, tena sio suna hospitali. Mimi nimeenda suna polini. Mke wako anataka kuongea naye nini mimi?
Unaniuliza maswali wakati tumekaa pale. Oh, mke wako akijua si kitu gani? Kumbe mke wangu ulionana naye. Alafu ukamwambia kila kitu kwamba wewe sijui mimi nimekuja na mtoto, sijui kutoka kijijini anaitwa Chii, sijui kitu gani. Alafu jifanya unaniuliza, oh, mke wako akijua.
Niende kumwambia maneno ya kijinga kama hayo?
Na sio kumwambia tu maneno kama hayo mbwa wewe.
Kweli?
Yaani kwamba wewe unajua kabisa kwamba mke wangu anasumbuliwa na mchungaji. Na wewe inasemekana ndo kowadi namba moja na mkwadia mchungaji.
Mayo.
Unabisha kitu gani? Uongo. Mimi mke wangu hawezi kudanganya, uongo. He? Haya, ulikuwa unabisha kitu gani? Mchungaji anatoka chooni kwako na wana nyinyi mapartner.
Hebu subiri. Kwani mtu kutoka chooni ndio kwamba kujisaidia ndio kwa mimi nakaa naye au mimi ndo na mazungumzo naye?
Ah.
Uliza kwanza. Yangu.
Wewe mimi hiyo naijua. Mimi ndo mtao kitambo mwenzako kwa Dar es Salaam sijakuja na mbia mwenge, ushaelewa? Wewe hapo unaonekana kwa 90%. Huyu ni koadi kweli unamkoadia wewe na mwisho wa siku mnafanya ujinga katika ndoa yangu. Mnaniharibia ndoa yangu. Sema sio poa.
Baba Skola, yani unazungumzia mchungaji mimi kwamba nakualiwa kwa mkeo?
Tena wewe moto wa jahannam wewe unakuhusu kwa sababu unajifanya unakaa pale, oh Yesu asifiwe bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe muongo, alafu mwisho wa siku unadhini na wake za watu. Mke wangu mimi kajitolea kuja kuimba kwaya.
Wewe mwewe wewe. Wewe kichawi. Mimi nimegundua wewe rafiki yangu ni chizi.
Da.
Wewe kichaa. Wewe una mambo ya kike, una mambo ya kisichana sichana. Wewe shangazi wewe.
Unatafuta.
Afu yaani kama unakuwa kama msichana.
Wewe utafutia jela bwana. Mimi wewe. Wewe nisikizeni. Katika maisha yangu sitaki mazoea, sitaki shobo na mbwa yoyote.
Unanipiga?
Sio kukupiga nenda nikakuua sasa. Mimi unaona mtu nikakuua na sumu ya panya.
Unazuia?
Mjinga nini wewe? Oya. Sitaki mazoea na wewe. Mke wangu haji kanisani wala sasa hivi haimbi kwaya. Si Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anapofanya namna hii unamwangalia kishundu, si ndio eh? Anapoimba hivi kwa unamwangalia kishundu. Eh, mchungaji, nasemaje? Sina usoiba na wewe wala wewe kwako haji tena. Mjinga nini wewe?
Toka kichaa wewe. Nini? Unataka kuongea nini? Eh? Kumbe wewe umetengeneza ile kanisa lako kwa ajili ya kuwatongoza wake za watu. Eh? Umeona sasa mimi natoka wadi? Umefurahi sasa eh? Umejifanya kuniomba kuja msalani, kumbe una lako jambo. Kweli?
Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi huyu namfahamu vizuri tu Baba Skola, na muda sio mrefu nimetokea nyumbani kwake. Najua yote yanayoendelea huko nyumbani kwake.
Wewe acha wewe.
Naomba nisamehe kwa yote yaliyotokea.
Hebu nisikilize. Kama unataka nikusamee, ukiona kilichotokea hapa, njoo nani nikutie mikono.
Sikiliza nikwambie kitu. Alishapigwa Yesu mpendwa, akateswa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye ametufia sisi.
Ah!
Yesu anakupenda.
Nami nampenda zaidi. Haya. Nenda.
Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini. Mmoja mama yake yupo kijijini, mwingine mama yake amechiri yuko mjini. Wametangaza vita kubwa duniani, iwe mchana iwe usiku, vita mura yanatakuja ndotoni.
Wewe unasoma soma nini muda wote huo? Mwenzio ameenda kulala, wewe uko hapa umekaa unasoma soma, unasoma kitu gani? Aya, haraka nenda kalale.
Nenda nacho.
Unaenda nacho? Acha hapo, nenda kalale. Acha hapo.
Oh.
Oh, imeleta sitofahamu katika familia mbili. Baba alipata bahati ya watoto wawili, hakuna amani, hakipikwi hakiriki, vita ya kurisi mali imeteka zao akili. Mmoja na imani ya dini, mwingine ametawaliwa na nguvu za shetani. Mmoja yuko kanisani, mwingine anachoamini kuabudu majini. Mmoja mama yake yupo kijijini, mwingine mama yake amechiri yuko mjini. Wametangaza vita kubwa duniani, iwe mchana iwe usiku, vita muraya natakuja ndotoni.